Harmonize kaubeba mzimu wake, ndo anatembea nao. Kwa hiyo ameshindikana Harmonize.
Anatembea na mzimu.
Anatembea na mzimu wa Tongolanga. Anatembea na mzimu wa Tongolanga. Mzimu wa Tongolanga, mwanamuziki wa Kimakonde ambaye ametigisa nchi mbalimbali. Katika watu wanaimba mziki mzuri Tanzania na nje ya mipaka, Harmonize anaimba mziki mzuri sana. Unaelimisha, unaburudisha, umechanganya kila kitu.
Mi kiukweli kama Kibega, mimi sio chawa, mimi sio chawa. Wale wanaokashifu tuzo wana husuda zao, kwa sababu wangeona zile tuzo ndogo wangechukua za kwao kubwa wakampa.
We.
Wangechukua tuzo zao kubwa wakampa. Tuzo zimetoka Marekani kwa mzee Biden. Wale sio machizo waliotoa tuzo na kumkabidhi Makonde.
Biden zimetoka kule.
Kutoka kwa mzee Biden tuzo zinakuja hapa, bado mnashindwa kuwa sehemu moja ya kuonekana mnasapoti Tanzania, mnasapoti vizazi vya Tanzania, mnaisapoti Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Tumekuwa watu wa majungu tu. Ukifanya zuri wewe unapewa majungu, ukifanya baya wewe unapewa majungu.
Tazama PTVTanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Umepiga viwalo.
Leo niko kwenye furaha yani niko happy sana.
Jana yalikuwa ni mapokezi ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, alipita maeneo ya Kariakoo. Nadhani uliona mafuriko yalikuwa ni mazito kweli kweli. Watu walimpokea Harmonize na tuzo zake, alipita maeneo ya Kariakoo. Labda unaizungumziaje?
Katika watu waliozungumza kwamba hizo tuzo hazina nguvu, hao pia walikuwepo katika ule msafara ambao ulikuwa unaona watu wanamfurahia Makonde, kwamba na wao pia walikuwepo, ila walikuwa wanazungumza kwa kuumia. Zile ni dukuduku, ni maumivu yale. Yes.
Niliona pale mpaka uongozi wa BASATA ulifika pale kwa ajili ya kumpokea Harmonize. Viongozi wa BASATA nadhani uliwaona.
Yes, nimewaona kwa namna moja ama nyingine, na walikuwa na umuhimu wa kuja kwa sababu tuzo alizozichukua Harmonize sio tuzo za Tanzania tu, ni tuzo za dunia.
Barabara zilifungwa, lakini pia uwanja wa ndege watu walifurika kweli kweli. Watu wengine wakasema bwana Harmonize anazingua, tuzo zenyewe ni za kawaida sana.
Yaani mara nyingi kitu anachokifanya Harmonize watu wengi lazima wakizungumzie hivyo. Ndio maana mimi huwaga nasema mnapotaka kumzungumzia mtu angalieni na mazuri yake, mazuri myasifie, sio mnazungumza hata mazuri mnayaponda, mabaya mnayaponda.
We,
Haiko hivyo, lazima tujue hili zuri tulisifie, tumpe moyo. Lakini inaonekana kwamba wewe una kashfu mpaka zuri, wewe unaonekana una fitina, unanongwa, una husuda zako.
Wale wanaokashifu tuzo.
Wale wanaokashifu tuzo wana husuda zao, kwa sababu wangeona zile tuzo ndogo wangechukua za kwao kubwa wakampa.
We,
Wangechukua tuzo zao kubwa wakampa. Tuzo zimetoka Marekani kwa mzee Biden. Wale sio machizo waliotoa tuzo na kumkabidhi Makonde.
Biden zimetoka kule.
Kutoka kwa mzee Biden tuzo zinakuja hapa, bado mnashindwa kuwa sehemu moja ya kuonekana mnasapoti Tanzania, mnasapoti vizazi vya Tanzania, mnaisapoti Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Tumekuwa watu wa majungu tu. Ukifanya zuri wewe unapewa majungu, ukifanya baya wewe unapewa majungu. Haya sio maisha kikweli, tutakuwa tuendi mbele, tutakuwa tunarudi nyuma kwa namna moja ama nyingine.
Mambo ya kupingana pingana haya.
Yaani tunapingana bila sababu za msingi. Mimi sioni sababu ya kuonekana kwamba hicho kitu kinaonekana kwamba Harmonize ana ulazima wa kupingwa.
Tuzo zake kama kawaida tulizipokea kwa shangwe, tena shangwe lenyewe la kubwaga yani. Na tumefurahia sana mwanetu kama ule kuchukua nini? Kuchukua tuzo kama vile.
Ulionaje muunganiko wa jana Harmonize pamoja na Rayvanny waliungana jana? Rayvanny alikuja kuchukua tuzo ambayo alibebewa ama alichukuliwa na Harmonize kutoka Marekani.
Ameenda kuchukua tuzo yake, ni kitu cha msingi. Hata mimi nimefurahi kumuona Rayvanny amenyanyua mwili wake, kwa sababu kitu kikubwa alichokiangalia yeye ni moyo wake unamtuma nini. Amenyanyua mwili wake, ameenda kwa Harmonize, ameungana naye, wameshirikiana katika jambo moja. Haina maana atoe hela, atoe nyumba, atoe chochote, ndo ubinadamu. Yaani ule ni ubinadamu. In short iko hivyo. Kwa hiyo mimi wanaongea hao maneno ya ugali mara ole Rayvanny kakosea kwenda kule, hata wewe mke ukimpenda wewe, nitakuja mimi nitakwambia mwanamke wenyewe mbaya, kumbe sina faida naye, wewe ndo mwenye faida naye. Rayvanny ameona ana faida na Harmonize, ndio maana Rayvanny amenyanyua mguu wake akamfuata. Haina maana Harmonize ni mkubwa wala Rayvanny ni mkubwa, wote ni kitu hichi kimoja, wanaishi kibinadamu, tuna share idea.
Kimoja.
Vile vitu visivyokuwa na msingi havina maana, hatutengenezi friendship nzuri. Mi kiukweli kama Kibega, mimi sio chawa, mi simpalilii mtu, mi ni Mmakonde, lakini sio kwamba kwa sababu Harmonize ni Mmakonde mwenzangu nimpalilie, siko hivyo.
Wewe sio chawa.
Mi sio chawa na sipambanii ugali, mi nina kazi yangu.
Wanaokuita chawa unawatafsiri vipi?
Wanaoniita chawa ndo tunarudi kule kule kwamba wao ukifanya zuri watakuonya, ukifanya baya watakusifia vile vile. Unasifiaje baya ukalikosoa zuri? Kwa hiyo wanaoniita chawa mimi, maana yake hao ndo wale wale. Ndo wale wale ambao wanaumia kwa mafanikio ya Harmonize, ndo watakaoniita mimi chawa.
Kwa hiyo kuna watu wanaumia mafanikio ya Harmonize.
Lazima, ni asilimia kubwa sana. Inawezekana hata mimi ninezungumza nikawa naumia mafanikio ya Harmonize.
Hujionyeshi.
Siwezi kujionyesha. Kwa hiyo ni hali fulani, ila vitendo utaviona kadri unavyokaa na mtu, utamuona kumbe huyu anaumia kweli kwa sababu ya kitu cha huyu, hata kama uongei, lakini utaonekana tu. Mfano kama huo, mfano kama uliozungumza, Rayvanny amemwona Harmonize, ana shughuli yake. Rayvanny amenyanyua mwili wake ameenda kuungana naye. Sawa, asingeenda kuungana naye, wewe ungepata picha gani kia appearance? Nazungumzia muonekano. Usingemuona huyu ana nyodo huyu, huyu ananongwa huyu, lakini amenyanyuka ameenda. Kuna vitendo unaviona, unaona huyu ni binadamu, anashirikiana na mwenzie kibinadamu. Sawa, tusizungumzie ushabiki kwa sababu mimi Makonde kibega na mpambania Makonde mwenzangu, haiko hivyo. Tuzungumzie ule uhalisia.
Harmonize amesharudi Bongo na tuzo tatu ambazo wengi walikuwa wanasubiri kweli kweli kuziona. Tayari ziko Bongo. Labda unatamani kumuona Harmonize tuzo hizi anafanyia jambo gani kubwa zaidi kama heshima?
Tuzo zile ziko tatu. Kwa heshima ambayo mimi naiona, azigawe tu sehemu tatu zile tuzo.
Azigawe tatu zile.
Azigawe, tuzo moja ibaki hapa, tuzo nyingine iende Mtwara, tuzo nyingine atajua yeye anaiweka wapi. Kwa sababu hizo zote ni sehemu muhimu, ni tuzo kubwa sana. Ina maana hata tuzo moja ikibaki hapa itawakilisha taifa. Tuzo moja ikienda Mtwara, hata ikienda Kitoli itawakilisha nyumbani. Tuzo moja atabaki nayo yeye, atajua nani wa kumwachia kama zawadi.
Naona zote ziko mjengoni, ziko Konde Village.
Lazima zikakae mjengoni kwa sababu bado hazijafikia mwafaka wake wa kuzigawa.
Ataanza kufanya media tour.
Swala la media tour, hata mimi kwenye media tour ya Makonde nitakuwepo sehemu ya ndugu, kwa sababu mimi mwenyewe ni Makonde. Kwa hiyo nitakuwepo kama ndugu, nawakilisha kama ndugu. Harmonize amechafuka matope na mpangusa. Ushawahi kwenda kwenye ndoa ya mshikaji wako? Mshikaji wako anaoa, mnasafiri hapa na magari, mnaenda Chalambe huko ndani huko, barabara haina lami. Unakuta wewe rafiki unaenda kwenye shughuli, umevaa kanzu, umeng'aa. Yaani hata gari ikiingia kwenye tope huwezi kwenda kuichimba.
Wewe utaungana naye kwenye media tour?
Lazima niungane naye kusapoti kwa sababu ni sehemu ya ndugu yangu. Kwanza ni Mtanzania, cha pili ni Makonde. Amechukua tuzo tatu kutoka ugaibuni kwa mzee Biden, amezileta Tanzania. Kizalendo inabidi wote tuungane naye, haijalishi wewe uko kundi gani, uko sehemu gani.
Wewe mwenye kapero, hebu tia neno kidogo mwanangu.
Tia neno gani?
Harmonize jana katua na tuzo.
Namkubali sana mshikaji yule. Kweli.
Unamkubali sana Konde Boy?
Sana, nampa big up sana. Kazi anazofanya ni za uhakika, zinaeleweka.
Sio mwanamuziki wa kuungaunga.
Hapana. Ni mwanamuziki anayejielewa, anaelewa kitu anachokifanya.
Tumefurahi kwa hicho ambacho kimetokea cha Harmonize kuchukua tuzo tatu, ni kitu kizuri sana kwetu. Alafu na bila kujali pale mwenetu ule. Yule pale amekulia mtaani hapa, sisi tunamjua, tunamuona.
Amekulia maeneo haya.
Hapa kote hapa watu wote wanamfahamu hapa na watu wanamfahamu kwa jina la Rajabu. Huyo Harmonize imekuja tu. Kama unavyocheki goli ile hapa, kazi amefanya hapa. Serious nakwambia, huwezi amini.
Amefanya kazi kwenye goliri.
Goli ile hapa hapa ameuza handbag hapa. Yule pale mwenetu anafahamu.
Handbag hapa kijana alikuwa na
Alikuwa anauza hapa tu kwa mwenetu, tumefanya naye sana kazi hapa. Si unajua? Yes.
Saizi kijana anazidi kwenda viral kweli kweli kwenye game ya muziki.
Yeah, of course ni dua zetu hizo. Kwa sababu sisi tulimbless alivyoondoka na tunafurahi sana anafanya kitu kizuri.
Kwa hiyo aliondoka maeneo haya kwa amani kabisa.
Yani peace and love mpaka kesho, si bado simu zinaita.
Okay.
Yeah.
Simu zinaita.
Yeah, si unajua.
Simu zinaita yani. Fresh kabisa mwana. Yaani sisi tunambariki sana mwanetu yani. Yaani azidi kufanya vizuri, unaona. Unajua dua za Watanzania. Yaani kwa tunaomba kwa pamoja yani kwamba Harmonize azidi kufanya vizuri na tunamwombea vizuri kabisa yani. Unaona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunamwambia, yani kitu kikubwa ambacho tunamwambia Harmonize na tunamwombea yani. Oya azidi kupambana. Unasikia? Azidi nini? Azidi kupambana. Yani katika maisha unajua, yani ukiona mabifu zinakuwa nyingi, chuki zinakuwa nyingi, moja mafanikio mzee. Yaani ukiona wewe yani kama mtoto wa kiume unapambana, hauwezi au katika maisha yani ukiona hata chuki, yani hauwezi ukawekewa yani tuseme chuki yani. Wewe sio mpambanaji. Ukiona chuki mzee zinazidi sana yani, basi ujue ndo moja ufanikio ndo yani matarajio ufanikio ndo yanakuja. Cha msingi zaidi mzee, aina apambane akazi yani. Sisi tupo Tanzania wenzie, mashabiki wenzie, azidi kuperform vizuri, tunamwombea dua zote yani. Yani washaji wote Kariakoo kama viona yani. Tunamwombea mwana yani azidi kutoboa zaidi yani. Unasikia? Pale Konde Gang kuna jambo letu pia.
Unasikia, tutaenda kama kawaida, tutaenda kumpa furaha yetu. Yeye mwenyewe pia akasema juzi amepita, jana amepita hapa. Tumeshupport sana, ameenda kule kwa maisha ndio yalivyokuwa yani. Mtu akifanya kitu kizuri tuzidi kumsupport. Kwa hiyo ndio ni hilo tu.
Shukrani sana mwanangu.
Ah, pamoja sana.
Au blazo na neno kidogo.
Neno
Unyama sana. Bwana, neno moja mwanangu. Mapokezi jana.
Neno moja napenda kumwambia Harmonize, ama mimi napenda kumuita mzimu wa Tongolanga. Harmonize namwambia apambane. Katika watu wanaimba mziki mzuri Tanzania na nje ya mipaka, Harmonize anaimba mziki mzuri sana, unaelimisha, unaburudisha, umechanganya kila kitu. Harmonize tunamsupport vijana, tunapenda kazi zake, aendelee kupambana, asisikilize maneno ya watu na asikae kwa porojo porojo, apambane, mziki anaujua Harmonize, si tunamsikiliza. Harmonize mziki anaujua, kabeba mzimu wa Tongolanga Harmonize.
Mzimu wapi?
Mzimu wa Tongolanga Makonde.
Wapi?
Mzimu wa Tongolanga, mwanamuziki wa Kimakonde ambaye ametigisa nchi mbalimbali. Harmonize kaubeba mzimu wake, ndo anatembea nao. Kwa hiyo ameshindikana Harmonize.
Anatembea na mzimu.
Anatembea na mzimu wa Tongolanga. Ambaye anasema Harmonize hajui kuimba, hauelewi mziki, haujui mziki. Harmonize katika wasanii wanaojua kuimba, ukasikiliza mziki wake, ukapata elimu, ukaufanyia kazi. Harmonize yumo Tanzania. Achana nao watu wanapiga piga kelele tu. Sasa hivi watu wanapiga piga kelele, tunasikiliza mangoma tu. Umeona? Lakini Harmonize anaimba kitu kinaingia akilini, na ukikitoa akilini ukasema nikufanyie kazi, unafanyia kazi.
Sijalewa.
Hatari hiyo. Hatari hiyo. Harmonize ana balaa ndugu yangu. Harmonize ana balaa.
Mwamba yule.
Harmonize mwamba, si tunamwambia akazane.
Okay. Sasa hivi anajiita Twiga.
Anajiita Twiga.
Twiga.
Ah, sio mbaya kwa sababu twiga sipo katika mali asili ya Tanzania na yeye Mtanzania. Akijiita mnyama yeyote ambaye ana fahari ya Tanzania, Harmonize tunampokea. Harmonize tutampokea tu. Akijiita mnyama yeyote, ajiite tembo, ajiite simba, ajiite chui, ajiite twiga, ajiite mpaka mamba. Tanzania wote si wapo na watu wanatoka nje wanakuja kulipa hela kuja kuwaona hao wanyama. Si tutalipokea jina lolote.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.